Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV, siku zote tunakwambia ni kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Langu jina ni Rachel Nzengo, lakini nyuma ya kamera ni John Simwanza, na hapa ni kipindi cha msaada kisheria, hapa tukimulika juu ya sheria mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia tukikuletea wewe mtazamaji wetu yale yanayopata kujiri juu ya uelewa mbalimbali wa haki za binadamu kwa sheria hizo. Na siku ya leo tupo na mgeni wetu, huyu ni Mariam Mageta, ni afisa sheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ofisi ya msaada wa kisheria hapa Kinondoni. Mada yetu mezani ni juu ya sheria au taratibu mbalimbali za malezi na matunzo ya mtoto au watoto ambao wazazi wao wametengana au hawako pamoja. Hapa tukijua ya kwamba kuna watoto ambao wapo lakini utakuta wazazi wao tayari walishatengana au wazazi hawajawahi kuishi pamoja, yani walizaa tu, wana baba wana mama, lakini hawajawahi kuishi pamoja. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda kuangazia ni namna gani sasa ya kuwalea hawa watoto na kivipi sasa tunaweza tukawatunza kwa pamoja. Endelea kuungana nasi kuanzia mwanzo mpaka pale tutapokupungia mkono kwa heri. Mtazamaji wa siku ya leo wanataka kujua mengi sana kuhusiana na malezi ya watoto na matunzo ya watoto ambao wazazi wao walitengana au hawako pamoja kama nilivyoweza kutambulisha hapo awali. Baada ya wazazi kutengana au tuseme hawa wazazi hawajawahi kuishi pamoja, wamezaa tu. Sheria au taratibu zinasemaje sasa? Hawa watoto waishije? Waishi na nani? Matunzo yaweje? Maana tupo kwenye jamii ambayo utakuta kesi hizi ni nyingi tu, utakuta mtu anakuuliza mimi nimezaa na wewe bwaka, lakini hahudumii watoto wangu, sijui nianzie wapi. Au kaka amezaa na dada hajaweza kupata ile nafasi ya kumhudumia, anahangaika. Mimi nimezaa na binti fulani, lakini sina access hata ya kumtunza mwanangu au kumlea. Hapa kisheria inakuwaje haya mambo?
Kikawaida kwa swala kama hilo likitokea, wazazi wenza baba na mama hawajafunga ndoa ila wamebahatika kupata mtoto au watoto, katika kuna shida kubwa kwenye matunzo pamoja na uangalizi wa mtoto. Lakini kitu cha kwanza ambacho chochote kitakachoangaliwa, kitu cha kwanza cha muhimu ni kuangalia maslahi ya mtoto. Yaani wapi kutakuwa kuna ubora wa mtoto kupata haki zake au matunzo mema. Kwa hiyo tukianza kwenye masuala ya uangalizi wa mtoto, nani anapaswa kukaa na huyo mtoto endapo pale wazazi wametengana au hawako pamoja. Cha msingi kwanza, kwenye wanaangalia kwamba kwanza mtoto ana umri gani. Kisheria inatambulika kwamba mtoto kwanza ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18. Na katika uangalizi au matunzo ya mtoto, mzazi ambaye anapaswa au inashaurika kukaa na mtoto ni moja kwa moja inajulikana kwamba ni mama. Mama ndo anapaswa kukaa na mtoto yule ambaye yuko chini ya miaka 6. Lakini kuna circumstances zingine zinaweza zikatokea ambapo itampelekea mtoto huyu ambaye yupo chini ya miaka 6 badala ya kuwa kwenye uangalizi wa mama yake awe chini ya baba yake. Na kinachosababisha au kinachopelekea iwe hivyo ni pale ambapo labda mama yake inaonekana labda maisha yake au anapoishi au mfumo wa maisha yake sio bora kwa mtoto wake, labda anaishi sehemu ambayo ni hatarishi kwa mtoto wake au hana uwezo wa kumwangalia au kumwangalia vizuri au kwenye makuzi mazuri ya mtoto. Hivyo ndio sheria inaelekeza kwamba mtoto awe chini ya uangalizi wa baba yake mzazi na sio mama yake. Lakini pale ambapo mtoto ni kuanzia miaka 7 na kuendelea, pia inaruhusiwa, mtoto ana haki ya kuchagua anataka kukaa na nani kati ya mama au baba. Lakini kitu cha kwanza kabisa ni kinachoongoza kisheria ni kwamba wataangalia kwamba nani yuko kwenye position nzuri ya kuweza kumtake mtoto au kumtunza mtoto, kwa sababu at the end of the day kikubwa kinachoangalia ni maslahi na ubora wa mtoto katika ukuaji wake na mambo mengine ya msingi.
Mwanasheria, umesema hapo kuanzia miaka 7. Kwa hiyo mtoto wa miaka 7 anaweza akachagua mimi naenda kwa baba au kwa mama, maana hapo bado kweli ni mtoto na ni mdogo. Hapo inakuwaje miaka 7 kweli achague?
Ndio, kikawaida mtoto ana haki ya kuchagua. Yaani hiyo ipo kisheria kwamba ana haki ya kuchagua kwamba aende kukaa kwa baba au kwa mama yake. Kwa sababu muda mwingine labda kinachopelekea kwamba mtoto awe na hiyo haki, sababu kama hivyo watoto mama na baba wametengana.
Sababu at the end of the day ni wote hawezi kuwa na uangalizi juu ya huyo mtoto. Kwa kila mmoja atataka kuwa na huyo mtoto. Kwa mwisho wa siku hii ikipelekwa mbele ya mahakama, mtoto anapewa haki ya kuchagua, je, anataka kwenda kukaa kwa baba yake au kwa mama yake. Na mara nyingi mahakama inazingatia kweli chaguo lile la mtoto. Ya, kwa sababu mwisho wa siku kama nilivyosema ni maslahi ya mtoto ndio inaangaliwa. Ndio maana pia mtoto anapewa haki ya kuchagua.
Asante mwanasheria. Hapo hapo nina swali. Kwa ulimwengu wa leo au kipindi cha sasa ambacho tupo, tunaona kama nilivyotanguliza hapo awali kwamba utakuta kijana na binti wamepata mtoto kwa pamoja, lakini bahati mbaya hawajaoana. Na sasa hivi kumekuwa na hizi kesi nyingi sana, utakuta kijana anasema, dada, mimi nimezaa na binti fulani, mimi kweli namtaka mwanangu. Yule binti kaenda kuolewa na mwanaume mwingine, namtaka mwanangu, lakini binti ananikatalia mwanangu, sijui kampeleka mara kijijini kwa mama yake, lakini mimi nitamani niishi na mwanangu kwa sababu huyu mwanamke tayari yeye kashaolewa na mwanaume mwingine. Mambo kama haya yanakuwaje? Na hapa tu nimejikita kwa hawa wakaka kwa sababu haya mambo ni mengi. Tukiwa kama watu kutoka hizo ofisi za msaada wa kisheria tunaona kwamba watu wanakuja kila siku, vijana wanatamani kuishi basi na watoto wao.
Okay, na uzuri kesi kama hizo nyingi tumezipata kwenye kituo cha sheria. Unakuta mzazi anakuja wa kiume, ametengana na mzazi mwenzake, na kwa muda huo mtoto anakuwa yuko kwenye uangalizi wa mama, lakini hajapata nafasi au mzazi mwenzake anampa ile haki ya kuweza kuonana na mtoto wake mara kwa mara au hata kuweza kukaa naye. Kwa hiyo akija kama kwetu hivi na shida kama hiyo, sheria inamruhusu mzazi kama huyo, tuseme mzazi wa kiume kama ulivyotolea mfano. Sheria inamruhusu yeye kupeleka maombi mahakamani ya kuomba aweze kuwa na uangalizi. Inaweza ikawa kwa Kiingereza au kisheria inaitwa custody ya mtoto. Anaweza akapewa full custody, lakini pale ambapo akipewa hiyo custody au uangalizi wa mtoto, pia inampa haki mama na yeye kupata access au nafasi na yeye ya kumuona mtoto kwa kipindi fulani ambacho kitapangwa na mahakama, kwamba labda mzazi fulani wa kiume anaweza akawa na uangalizi wa mtoto full custody, lakini pia mama na yeye ana haki kama mzazi wa huyo mtoto kuwa na access ya mtoto labda kwa kipindi cha labda kama ni likizo au kama ni weekend, kuanzia wiki ya kwanza ya mwezi huu au wiki ya mwisho ya mwezi, hivyo ndo inaenda kwa namna hiyo.
Asante. Nitarejea tena pale mwanzoni ambapo umesema kuanzia miaka 6 kushuka chini mtoto inashauriwa au sijui ni kisheria kabisa kwamba awe kwa mama. Na ukasema lakini kuna circumstance au mazingira ambayo yanaweza yakalazimisha mtoto aende kwa baba. Mazingira hayo mfano ni yapi ambayo umetaja kwamba labda hali sio nzuri ya kimaisha, na mengine ni yapi hasa? Hata mtazamaji wa Haki TV ajue kwamba mimi mwanamke nimetengana na mwanaume wangu, kumbe nikiwa na mazingira haya sheria itanilazimu hawa watoto wasiishi kwangu. Unaweza ukayataja tu hata mawili matatu ili naye mtazamaji apate kuyajua.
Mazingira ambayo yanapelekea uangalizi wa mtoto uhame kutoka kwa mama kwenda kwa baba, mtoto ambaye yuko chini ya miaka 6 ni yako mengi mengi. Tukianza na labda mama anajihusisha kwenye mahusiano na wanaume tofauti tofauti, hiyo inaweza ika affect saikolojia ya mtoto. Kuweza kuona yani hali kama hiyo, leo mama yuko hivi, kesho yuko na huyu, hiyo inaweza ikamuaffect mtoto. Kitu kingine ni labda mama hayuko kiuchumi, hayuko vizuri, hivyo hawezi kumhudumia mtoto kwa wakati au kuweza kumeet zile needs ambazo mtoto anapaswa kupata kwa muda maalum. Kingine pia ambacho kinaweza kikafanya huo utaratibu ubadilike ni pale ambapo mama labda ana mental issues au ana afya ya tatizo la akili. Hiyo pia inaweza ikapelekea mtoto awe katika kutoka chini ya uangalizi wa mama na kwenda kwenye uangalizi wa baba. Kwa vitu kama hivyo ndio vinaweza vikasababisha.
Kwa hapa Tanzania tumekuwa tukiona kuna changamoto kwenye matunzo ya watoto. Baba na mama ndo hao labda walishatengana, au tufanye baba na mama wazazi ambao hawajawahi kuwa kwenye ndoa pamoja lakini wana watoto. Tunaonaga kwamba hata mitandaoni, hata wasanii utakuta fulani na fulani kuna changamoto ya kulea mtoto, inatakiwa anatuma laki kwa mwezi, mara sijui 50,000 kwa wiki, yani zinachanganya. Hivi hapa nchini kwetu kuna sheria ile ambayo inasema mkitengana au labda hamjaoana kwamba baba kama mama ndo anaishi na mtoto, yani kitolewe kiasi fulani, yani kuna kiasi cha fedha ambacho ni sijui niseme ni yani Hivyo ni general, yani hicho ndio kinatumika kwa wote au kinatofautiana kulingana na uchumi wa mzazi, ambapo labda tukisema tajiri fulani labda yeye kwa akiachana mke wake atatoa kiasi fulani cha fedha, lakini mwenye hali fulani atatoa kiasi fulani cha fedha, au wote kwa wiki tunatoa 10,000 10,000. Hii ikoje?
Kiuhalisia hakuna sheria au popote palipoelekeza kwamba kiasi fulani hiki cha fedha ndio kinatakiwa kitolewe na mzazi kama matunzo. Na hii sana sana mara nyingi inawakuta situation ya matunzo mara nyingi waga inawakuta akina baba. Kwa hamna sheria yoyote ambayo imeelekeza kwamba baba anatakiwa atoe kiasi fulani kwa ajili ya matunzo ya mtoto, hapana. Kwa sababu matunzo inaweza ikawa kwa njia tofauti, inaweza ikawa kifedha, inaweza ikawa labda kumhudumia mtoto kwa chakula, kumhudumia kiafya, labda kumkatia bima, kumtafutia eneo ambalo anaweza kaa anaishi pamoja na mama yake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kwamba kuna sheria ambayo imesema exactly kwamba kiasi hiki kinatakiwa kiwe kinatolewa. Lakini pia at the same time huwaga maombi ya matunzo yakipelekwa mahakamani, mahakama huwaga pia inazingatia ni baba huwa anajishughulisha na nini, labda ni ana uwezo wa kumhudumia mtoto kwa level hii mpaka level hii, na sio kwamba inampangia, kwa sababu pia kiuchumi inatakiwa izingatiwe ili kuweza kumhudumia mtoto.
Kizazi cha leo nadhani tuna hawa single mothers wengi kuliko zamani. Tuseme mama ambaye ana mtoto bila mume. Yes. Unadhani hii changamoto hii yani imepelekeaje malezi kuwa magumu? Labda nyie ambao mpo kwenye vituo vya sheria na haki za binadamu mnakutana na hizi kesi za hawa single mother wengi, na ugumu sasa uko wapi hasa kwenye suala la kizazi cha leo kwenye matunzo na malezi ya watoto?
Issue ya single mother ni kitu ambacho ni kikubwa kwa sasa hivi na kinawakumba sana wamama au wanawake wengi, na hiyo ina affect kubwa sana kwenye makuzi ya watoto, kwa sababu kikawaida mtoto yoyote lazima awe katika uangalizi na makuzi ya both baba pamoja na mama yake. Hiyo inaweza kumsaidia kwa namna moja au nyingine kumkuza kiakili, kimaadili na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo pale inapotokea kwamba mama au single mother au mtoto amelelewa na mama peke yake bila kuwa na baba, inaweza ikamwathiri pakubwa sana psychologically, na psychologically hiyo inakava mambo mengi sana. Inaweza ikamharibu kitabia, inaweza ikamuaffect shuleni, kwenye mambo mengi sana, mpaka mwisho wa siku unaweza ukakuta mtoto kwenye makuzi yake anakuja anajihusisha na watu wa aina tofauti tofauti au kwenye tabia tofauti tofauti ambazo zinaweza zikamuaffect na zikamfanya asiweze kumeet zile goals au vile vitu ambavyo vingepaswa, yani mtoto kama mtoto aweze kuvifikia. Baba kwenye mchango wake kwenye makuzi au ulezi wa mtoto ni baba anajulikana kama kichwa cha familia. Kwa hiyo baba kuwa kama kichwa cha familia, kuna namna baba huwaga anavyoishi na mtoto wake inaweza ikamjenga, kwa sababu baba kitu cha kwanza huwaga anajaribu kujenga discipline kwa mtoto wake, anajaribu kumlea kwa discipline, tofauti na mama. Mama sio kwamba yeye hamlei mtoto kwa discipline, lakini role ya mama kiutofauti na baba ni baba most amefocus kwenye discipline, kwamba mtoto wangu aweze kukua kwa namna hii, awe ni mtu wa tabia hii, awe ana mipaka hii, awe ana goals zake ni hivi na afanye hivi mpaka aweze kufikia hayo malengo yake. Tofauti na mama. Mama yeye pia ndiyo anazingatia kwenye discipline, lakini mama kama the soft side tuseme ya wazazi, yeye mara nyingi yupo kwenye kumnurture mtoto, yani labda kwenye kumfundisha mtoto upendo, kumfundisha mtoto nini, heshima kwa watoto wenzake, kwa wakubwa wake na kwa watu tofauti tofauti. Kwa mtoto inapotokea kwenye makuzi yake anakosa vyote hivyo kutoka kwa upande wa baba na kwa upande wa mama, kwa sababu anaishi na mama ambaye ni single mother. Hiyo inaweza ikamuaffect kisaikolojia na pia kwenye makuzi yake. Kwa hiyo ndo kitu kikubwa ambacho kinatokea au kinaathiriwa na mtoto ambaye anakuwa raised na single mother.
Siku hizi kuna, sidhani kama hili swala ni la leo, lakini kuna hii tabia ya wakaka au wanaume wengi ambao akimpa mwanamke mimba anamkataa, yaani sio yangu, au labda mtoto akizaliwa anaweza akakataa.
Yaani anakataa kabisa kutokulea na kusema kwamba si wake, lakini kiuhalisia anakuwa anajua kabisa moyoni huyu ni wangu. Basi tu ameogopa labda kujihusisha na majukumu au hakuwa tayari na hilo. Kwa hiyo kwa sababu mimba inakuwa ipo kwa mama na mtoto akizaliwa ndio yupo mikononi mwa mama kwa mara ya kwanza, basi mwanaume anajiondoa. Lakini baada let's say ya muda fulani anajisikia sasa, bwana, yule mtoto ni wangu, nataka sasa niende nikajitambulishe rasmi, nataka sasa nikamchukue. Kisheria kwenye kesi kama hizo au mazingira kama hayo huwa yanaishaje? Baba aliyekana mtoto au baba aliyekana mimba, baadaye sasa anataka aje aseme jamani, mimi ndiye, mimi ndo mwenyewe, pale mwanzo nilikosea. Huwa linaishaje kisheria na mtoto anahamia hatimaye kuwa kwamba babako ndo huyu?
Kikawaida nahisi inajulikana kwamba au inafahamika kwamba mama siku zote waga anajua baba wa mtoto ni nani kwa tunavyofahamu. Yeah. Kwa hiyo endapo imetokea mama ni mjamzito au baadaye amekuja kujifungua alafu mzazi mwenzake akaja kakana kwamba mimba sio yake au mtoto sio yake, kisheria kuna kitu kinaitwa parentage. Au kwa lugha nyingine ni kuweza kutambua mzazi halali wa mtoto kwa kupitia kipimo cha vinasaba DNA. Hii parentage waga ni maombi yanapelekwa na mzazi, sana sana ni mama anapeleka maombi mahakamani ili kuweza kumuomba anayefahamika kuwa ni mzazi au baba huyo mtoto kuweza kufanyiwa kipimo cha DNA ili kutambua kwamba au iweze kujulikana kwamba huyu mtoto baba yake ni fulani fulani fulani. Kwa hiyo kesi kama hizo zikiwepo huwaga zinapelekwa mahakamani ili kuweza kwa kupitia hivyo vinasaba kuweza kujua kwamba fulani au baba fulani ni mtoto halali wa huyu, ni baba, ni mzazi halali wa huyu mtoto.
Asante sana mtazamaji wa Haki TV, tupo na Mariam Mageta, huyu ni afisa sheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ofisi ya msaada wa kisheria hapa Kinondoni. Na siku ya leo tunaangazia juu ya malezi na matunzo ya mtoto au watoto ambao wazazi wao walitengana au hawako pamoja. Tunaangalia taratibu, sheria zinasemaje juu ya hayo yote. Endelea kuungana nasi. Mariam, mwanasheria, tunaendelea. Kuna wazazi ambao wanashindwa kuelewana sasa kwa hawa watoto ambao labda wana mtoto hawajaoana na wameshindwa kuelewana, na hili limekuwa likitokea. Utakuta sasa mzazi ambaye amebaki na mtoto labda mara nyingi ni mama, anahamisha chuki kwa baba, yani chuki zile za baba anazihamishia mpaka kwa mtoto, yani mama na mtoto anaunganisha ile chuki, mimi na mtoto wako tunakuchukia wote. Kwa hiyo utakuta anamnyima access hata yule baba ya kumuona mtoto, anamnyima hata access ya kufanya nini. Labda mwanaume anaweza akapiga simu, naomba nimuone mwanangu, anaambia mtoto nishampeleka huko kijijini. Yani hivyo anakuwa anamzungusha, ni kwa sababu tu kuna chuki zao, amemchukia kwa sababu mwanaume labda hajamuoa na vitu kama hivyo. Hawa wanaume sasa na wenyewe wanasaidiwaje? Siko tayari kumuoa yule dada, ila nimezaa naye na mtoto wangu namtaka, ila mtoto simpati. Wanasaidiwaje?
Nzuri kesi kama hizo tumezipata sana hapa kituoni. Na sitaki kutetea wanawake, lakini mara nyingi vitu kama hivyo vikitokea, ni kweli wanawake huwa wanajaribu, akina mama huwa wanajaribu kuwatenganisha watoto wao na baba zao. Labda kama kuna kesi moja ishai kutokea hapa kwamba mama ambaye ana mzazi mwenzake hakutaka kabisa, yani hakutaka kabisa mtoto awe na contact yoyote na baba yake, hivyo akampeleka mkoani kwenda kuishi kwa bibi yake. Yani alikataa kabisa, na sababu yoyote ni kwa sababu ya maugomvi waliokuwa nayo, na mwanzoni, tangia mwanzo alipokuwa na ujauzito baba alikuwa anaikaa na ile mimba, kwa vitu kama hivyo imeleta chuki kati ya baba na mama. Kwa hakutaka kabisa mtoto awe na access yoyote na baba yake, kwa sababu anaona kama vile hana na hawezi kuwa na manufaa yote, kwa sababu tangia yuko mjamzito mpaka alipofikia umri fulani hajamsaidia chochote wala hajafanya chochote katika makuzi ya huyo mtoto. Kwa sasa endapo kitu kama hicho kikitokea kwa hao kina baba ambao wananyimwa hiyo access, sheria inaruhusu pale ambapo mzazi anakiri kabisa kwamba mtoto fulani ni mwanangu na ninataka mimi kama baba yake au kama mzazi wake, na mimi nataka niwe na ile contact au na ile bond na mwanangu, nafanyaje ili kuwa naye? Sheria inaruhusu. Kuna kitu kinaitwa uangalizi, yani ni custody. Anaweza akaenda kufanya application ya custody Au anaweza akaenda kupeleka application ya access ili aweze kuweza kumpata huko na wakati au kubond na huyo mwanae. Kwa hiyo sheria inawasaidia kwa namna hiyo. Endapo pale anaweza aka prove au akaihakikishia mahakama kwamba huyu kweli ni mtoto wangu halali na mimi ni mzazi wake na nina haki ya kuwa naye kama mtoto wangu.
Na kama alimkana sasa, kwa inabidi akiri kwamba kweli nilimkana au inakuwaje? Alishakana kabisa na inajulikana, huyu mtoto sio wangu, inakuwaje?
Okay, sitaki kutetea, lakini nahisi kinachopelekea mpaka labda baba anaenda kumkana mtoto wake, sababu wanawake, sisemi hivi kama kukandamiza wanawake, wanawake kuna namna, kuna muda waga wanapenda sijui niseme tunapenda, wanapenda kupandikiza labda kusema mtoto huyu baba yake ni fulani, mwisho wa siku inakuja kuonekana sio baba yake. Au labda anasema huyu, anamwambia kabisa mwanaume kwamba huyu sio mtoto wako. Vitu kama hivyo yani ndio vinaweza vikapelekea baba either akamkana mtoto, akaikana mimba, au yani vitu kama hivyo, yani vinamchanganya mwanaume, anakuwa haelewi huyu mtoto ni wa kwangu kweli au sio ni wa kwangu, kwa sababu wanawake waga kwenye sekta hiyo waga kuna udanganyifu mwingi waga unafanyika. Lakini muda unapozidi kwenda, labda baadaye kuna namna mzazi amemfuatilia yule mtoto na akaweza kutambua kwamba huyu mtoto ni wa kwangu. Hivyo anaenda kutafuta taratibu tofauti au za kisheria ili aweze kuweza kupata custody au access ya huyo mtoto wake.
Baki hapo hapo kwa wababa na wakaka ambao wamegoma kutoa matunzo au hawataki kabisa kuwalea wale watoto. Sheria zikoje? Wanapewa labda tuseme hatua gani za kisheria ambazo wanachukuliwa kwa wazazi waliokataa kulea watoto wao, waliokataa kuwatunza hawa watoto wao?
Kabisa kwenye sheria ya watoto, kitu cha msingi na kikubwa kinachoangalia ni maslahi ya mtoto. Kwa hiyo yani kitafanyika chochote kile ili mwisho wa siku mtoto aweze kupata matunzo yake. Kwa hiyo kwa wale wazazi wa kiume ambao wanasumbua au wamegoma kabisa kumhudumia au kumtunza mtoto, sheria uwaga mara nyingi kuna kipengele kinaitwa maintenance. Maintenance yani matunzo ya mtoto, na hiyo inatambulika hadi kisheria kwamba unakuta kuna wateja mfano kama hapa kituoni wengi tunawapata wamama wanakuja kudai matunzo ya watoto, kwamba mimi mzazi mwenzangu fulani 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 hataki kumtunza mtoto, hataki kuni. Of course jukumu la kumtunza mtoto sio la baba peke yake, hilo tulifahamu, sio la baba peke yake, ni jukumu la wote, la mama pamoja na baba kwa kushirikiana. Lakini unakuta mteja anakuja hapa analalamika kwamba mzazi mwenzangu hajawahi hata siku moja kunisaidia kumtunza mtoto, hajawahi kutoa hata shilingi, hajawahi kufanya chochote. Kwa mara nyingi lalamiko kama hilo linapelekwa mahakamani, enda kufanya application ya maintenance ili huyo baba, huyo mzazi aweze kumtunza mtoto. Na endapo pale akiendelea kusumbua, uwaga kama inafahamika labda mzazi huyu labda ni afisa wa sehemu fulani au ni mfanyakazi wa sehemu fulani, mara nyingi uwaga kunakuwa kuna order ya yeye kukatwa matunzo hayo, kuweza kukatwa katika mshahara wa huyo baba.
Narejea hapa kwenye ofisi yenu ya msaada wa kisheria hapa Kinondoni. Ni mashauri yapi hasa kuhusu matunzo na malezi ya watoto ambao mmekuwa mkiyapata sana, labda kuhusu kwenye engo gani hasa na tatizo liko wapi?
Kubwa ambayo tuna deal nayo, kwanza kuna vitu vitatu. Kuna issue ya maintenance, matunzo ndio kitu kikubwa sana na ndio shida kubwa sana ambayo tunaipata hapa ofisini. Wazazi wengi sana na mostly ni wanawake wana shida na wanakuja kulalamika na wanaleta kesi nyingi sana za kwamba wazazi wenzao hawatoi matunzo. Hiyo ikifuatiwa na swala la custody, uangalizi wa mtoto, ambayo hiyo pia inaendana sambamba na access, uangalizi pamoja na nafasi ile ya kuonana na mtoto. Hizo kesi pia tunazipata nyingi, lakini hizo mara nyingi zipo kwa upande wa kina baba. Akina baba wengi ndio wanakujaga kulalamika kwenye masuala ya custody kwamba wananyimwa ile nafasi ya kukaa na mtoto, kuonana na mtoto, kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza kwamba kuna namna wanawake huwa wanafanya, wanawatenga watoto na wazazi wao. Alafu issue ya tatu ni kwenye swala la parentage. Shida ya pale mzazi anakuja hafahamu kama huyu mtoto ni wa kwangu, kama huyu ndo mzazi halali wa mtoto au baba kama kuna kesi tulishawahi kupata hapa. Kuna binti alikuja, alikuwa anadai matunzo ya mtoto. Lakini mzazi mwenzake naye tulimuita hapa ofisini kwa ajili ya kuweza kuwa na mazungumzo ya pamoja. Akaa na akasema kwamba huyu mtoto mimi simfahamu, sio mtoto wangu na siamini kama huyu ni mtoto wangu. Kwa hiyo issue kama hiyo inapelekea The only way ya kuweza kutatua kitu kama hicho ni kufanya application ya parentage, kufanya upimaji wa vinasaba ili ijulikane kwamba mzazi halali wa mtoto ni nani, ili aweze kumtunza huyo mtoto. Kwa hizo ndo sekta tatu kubwa ambazo tunakutana nazo hapa ofisini.
Na taratibu za msaada wa kisheria ambazo mnazitoa ni zipi? Kwa maana wengine wamekuwa wakihangaika hata mitandaoni kupata msaada, lakini hawajui kisheria waanzie wapi. Na nyie hapa mmesema mnasaidia watu katika mashauri kama hayo. Una neno gani kwao?
Kwa vijana au kwa watu ambao wako nje ni matatizo kama hayo, na wasi waweze kufika hapa katika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kama nilivyoelezea, matatizo hayo tunakumbana nayo mengi sana ya kuhusiana na watoto, haki za watoto, matunzo ya watoto, vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa vinasumbua sana katika mahusiano na katika ndoa. Hivyo na wasi waweze kufika hapa kwa msaada zaidi wa kisheria na kuweza kutatua hayo matatizo.
Kwa ujumla sasa tupo kwenye dunia ambayo tunafanya empowerment, uwezeshaji kwa wanawake. Na katika interview yetu ya leo, mahojiano yetu haya, tumeona kwamba wanawake wamekuwa ni waathirika wa kuachiwa jukumu la malezi ya watoto. Unadhani sasa kama mwanasheria ambaye unadili na hizo kesi, unadhani nini kifanyike sasa kusaidia huu ulimwengu wa leo na wanawake namna ambavyo wanateseka na haya malezi ya watoto? Wamekuwa tuseme wamekuwa sasa ni victim, waathirika, malezi ya watoto yamekuwa juu yao. Na wewe umeongelea kwamba malezi ya watoto yalifaa yawe ni baba na mama, na sasa hivi yapo kwa mama tu.
Mzazi anatakiwa kuwajibika na wanaume wasikimbie majukumu yao na wajitahidi kutoa matunzo ya watoto kwa wazazi wenzake.
Mwanasheria, kabla hatujafika ukingoni, kuna hiki kitu muhimu sana kwa ulimwengu wa leo. Kuna hili jambo labda tunaongelea matunzo na malezi ya watoto ambao wazazi wametengana au hawajawahi kuoa na hawajawahi kuwa kwenye ndoa, yani tu wamezaa. Sasa kuna huyu baba amelea mtoto wake toka akiwa mtoto vizuri tu, amehudumia, ada za shule amelipa, yani kila aina ya huduma ametoa kama baba kwa nafasi yake. Haijalishi yule mke anaishi naye au haishi naye. Na baada ya muda mtoto amekuwa mkubwa, anakuja kujua kwamba yule mtoto kumbe si wake. Hili linakaaje kisheria? Mnawasaidiaje hawa baba ambao wamejitoa na wengine kabisa anaenda kumsomesha mtoto shule ambao ada ni milioni 10 kwa mwaka? Baada ya miaka 20 anakuja kujua yule mtoto si wangu. Mtoto ni wa baba mwingine. Sasa huyu mwanaume kama ikitokea sasa yeye anataka kurudishiwa gharama zake, kisheria linakuwaje? Huwa kuna namna wanarudishiwa vitu vyao labda, au huwa inakuwaje kuwasaidia hawa?
Ni kweli, na kwa bahati mbaya au nzuri, kesi kama hizo tumezipata hapa kituoni, seme zaidi ya 2-3. Wakuta mzazi anakuja, baba au kaka anakuja akilalamika kwamba amejitoa akijua kama yeye ni mzazi, yani ametoa matunzo ya mtoto kwa muda kadhaa, labda miaka, miezi, only kuja kufind out mwisho wa siku kwamba mtoto sio wa kwake. Na mara nyingi wazazi, wateja kama hao au kina baba kama wakifika hapo ofisini wanakuwa issue kama hiyo yani imewa affect kisaikolojia. Na hisi unaweza ukaelewa, yani ni kama vile umebambikiziwa nisiseme mzigo kwa sababu mtoto ni baraka. Yani inakuwa kama umepewa jukumu kubwa ambalo mwisho wa siku haikuwa katika nafasi yako wewe kulitekeleza. Kwa hiyo mara nyingi wakija wateja kama hao, the only way, kwa sababu kisheria hamna sehemu ambayo inasema kwamba wanaweza wakawa compensated au kuweza kuomba fidia. Like kwa hiyo mwisho wa siku waga tunawafanyia counseling, tunajaribu kuzungumza nao, kuwashauri kwa namna moja au nyingine, kwa sababu bila ya hivyo wanaweza wakachukua maamuzi makubwa, either labda kujifanyia maamuzi wao kwa wao kama wenyewe, au labda kuweza kumfanyia kitu kibaya huyo mwanamke au huyo mzazi au hata mtoto. Kwa hiyo mara nyingi tunajaribu kukaa nao, kuongea nao, kuwa counsel, na mwisho wa siku tunawashauri tu bora usamee na umwachie Mungu. Lakini ukisema uanze kufuatilia mambo ya fidia, sijui compensation, kwanza inaweza ikachukua muda mrefu, alafu mwisho wa siku still inaweza ikaja kumwathiri mtoto. Haya, unachukua hatua dhidi ya huyo mama. Bahati mbaya labda sheria inachukua mkondo, labda inajaribu labda mzazi anapewa jukumu la kumcompensate, mama anapewa jukumu la kumcompensate huyo mzazi. Alafu at the same time mtoto bado yupo, mtoto anatakiwa ahudumiwe. Hiyo inaweza ikamuaffect mtoto kwa namna moja au nyingine, asimeet yale mahitaji yake.
Kwa sababu mzazi wake labda amewekwa katika situation fulani, na mwisho wa siku ikaja kuathiri makuzi ya huyo mtoto. Kwa nafikiri kwa situation kama hizo huwaga tu baada ya kuwa counsel tunawashauri tu waweze kusamehe na kumwachia Mungu. Ningependa kuwashauri wanawake wenzangu, akina mama, akina binti, tujitahidi, kwa sababu hayo ni mambo ambayo yanatokea sana. Of course naamini kwamba kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea mpaka mwanzoni mwanaume kubambikiziwa mtoto au kuambia kwamba mtoto ni wa kwake, afu baadaye kuja kuambia sio wa kwake. I believe kunaweza kuwa kuna sababu ziko nyingi ambazo tunaweza labda tusiwe tunazifahamu, lakini ningependa kuwasihi wanawake wenzangu, akina mama, kwamba hii tabia mwisho wa siku tuiache, kwa sababu sio nzuri na inamuaffect kwa namna kubwa sana mwanaume, na at the end of the day inaweza ikaja hadi kumwathiri mtoto pia.
Wanawake waache tabia ya kuzaa na mwanaume mwingine na mimba kuhamishia kwa mwanaume mwingine. Hilo limesikika na limetazamika kwa hao watazamaji wa Haki TV. Kufikia hapa ni tamati ya kipindi chetu cha msaada kisheria. Langu jina ni Recho Nzengo na nyuma ya kamera siku zote ni John Simwanza. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri.